Mara. Eti ni lini?
Ya tatu. Mara ya mwisho kuja site ni last week tulikuwa hapa.
Nilikuja nami kwa ajili ya ukaguzi.
Kufanya kazi. Mwisho kufanya kazi ni lini?
Mwisho wa kufanya kazi, taarifa ilikuwa inaendelea. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaendelea na ujenzi mpaka mwezi Aprili ambapo mvua za masika zilipoanza, ndio ujenzi ukasimama kupisha kipindi cha mvua.
Na baada ya mvua kukatika,
Baada ya mvua kukatika, matarajio ilikuwa kurejea site. Bado hatujaweza kurejea, tumepata changamoto ya kumobilize vifaa vya ujenzi. Vifaa tuna kodi na fedha ambazo tunatakiwa tulipe kwa ajili ya kumobilize mitambo. Katika mwezi huu wa saba kuna tatizo la mfumo, ndio jambo ambalo limetukwamisha. Muda wote mfumo ukikaa sawa, tunalipa na vifaa vinarudi kazini kwa ajili ya kukamilisha kazi.
akaunti yako ina shilingi ngapi kwa ajili ya kazi hii?
Tulipokea shilingi milioni 298, tumetumia milioni 189.
DM unafeli wapi? Akaunti yako ina shilingi ngapi kwa ajili ya kazi hii?
Tuna karibuni milioni kama 100.
Nasikia Mheshimiwa DC.
Milioni 100, lakini kazi imesimama.
Kazi zinasimama, unakaa na hela. Mvua zimekatika muda mrefu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama
Unajua unatuchelewesha wizara. Sisi tunahitaji kuona mwendo. Mwenyekiti wa chama, si unaona utekelezaji unafeli. Sisi kama wizara hela ipo. Kwa hiyo bado katika wale madm wazembe na wewe upo. Katika madm wanaotunza hela kwenye akaunti na wewe bado upo. Hicho kitu tulikikataza toka mwaka jana Disemba. Mpaka Januari tumeongea sana. Hatutaki kumwona DM anayemiliki hela kwenye akaunti kazi zimesimama. Uko hapa kwa miaka mingapi toka lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, nimeripoti wilaya hii mwezi Novemba 2006.
Wewe hufai kabisa. 2006 huko hapa. Matatizo ya maji bado hivi.
Mheshimiwa
Alafu tunasema tuna meneja wa wilaya. 2006 maana yake hata tatizo la umeme kutofika hapa, wewe ndio unayetukwamisha. Wewe ndio unayepelekea wananchi wakaone hii serikali inawanyonya, kumbe wewe ndio mzembe. Unaendelea kuruhusu pale tutumie jenereta ambalo operation cost yake ni kubwa. Lakini ungekuwa ni kiongozi ambaye unajitambua, unatosha, ina maana kwamba tungekuta hapa tayari nguzo za umeme zimefika. Umeme ukifika, maana yake gharama za uendeshaji zinashuka. Gharama zikishuka, wachangiaji ambao ni wananchi wanaotumia maji na wenyewe watalipa bili ambao zina unafuu.
Waziri, mradi wakati unaanza umeme
Nina taarifa, meneja wa umeme alishatoa ofa ya kuona kwamba nguzo za umeme zifike hapa kwa kushirikiana na wewe. Wewe ilibidi umbane RM wako, RM wapande juu kwa DG ili tuone kwamba tunapeleka huduma ya maji kwa gharama reasonable. Unajua sasa hivi meneja wa TANESCO amejipangaje kuhusiana na kuleta umeme hapa?
niliwasiliana naye kwa sababu tumeshirikiana kwenye kutatua hili tatizo. Yeye kwa upande wake alishafanya survey kwa ajili ya kuleta umeme.
Nipe jibu la kifupi. Wewe ni mtaalamu, achana na hayo mambo yako ya kuzunguka zunguka.
Nielezee tu kwa kifupi tukuelewe. Usituletee story. Nimekuuliza, unajua kilichoko mezani kwa ajili ya kuleta umeme hapa wewe kama DM?
Mheshimiwa Waziri, nachokifahamu meneja wa TANESCO alifanya survey na jana nimepata taarifa pia wamekuja kwa ajili ya kupima kwa ajili ya kuleta umeme. Lakini tulishirikiana pamoja, survey imefanyika, akaleta gharama na mimi nimezipandisha kwenye ngazi inayotakiwa kwa ajili ya kuwasilishwa kwa upande wa RUWASA. Kwa upande wake naye akanipa taarifa kwamba na kwa upande wake naye ameliwasilisha kwenye ngazi zake za juu ili wamwezeshe kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ndicho ambacho ufuatiliaji na kazi ambayo tumeifanya.
Hata hauna taarifa inayohusiana na wewe tu kama meneja wa wilaya hujui. Ina maana meneja wa TANESCO ni jitihada zake na ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuja juzi, lakini ameshajua hii ni changamoto, ameshaamka, ameshatafuta namna ya kutatua. Wewe DM uko hapa. Nikikwambia haufai kutuwakilisha hapa nitakuwa nakukosea? Sema mwenyewe. Uko hapa toka 2006, miaka 14 sijui 15. Kwa hiyo unafanya kazi kwa mazoea. Tunasema tunahitaji mageuzi kwenye wizara, mwenzetu umerelax. Unaendelea na mazoea yako. Ndio maana nimemwambia RM sijapenda kazi yako. Ninapokutana na DM wa aina hii, wewe RM una matatizo. Kwa nini umenyamaza wakati una DM ambaye hawajibiki? Mvua zimekatika lini jamani? Au nyinyi wenzetu bado mvua zinanyesha kubwa za kufanya mshindo kufanya kazi? Eti mwenyekiti wa halmashauri, kuna mvua za kufanya mtu ashindwe kufanya kazi?
Naam. Kwa kipindi hichi hapana.
Ana hela zaidi ya milioni 100, kazi zimesimama. Hatuko tayari kumvumilia yeyote ambaye ana dalili za kukwamisha jitihada za mageuzi ya wizara. Utakwama wewe, ila sisi kama wizara hatutakubali. Tenda kumshauri Mheshimiwa Waziri, tuone namna gani tunampata mtu sahihi hapa Kisarawe, kwa sababu Mheshimiwa mbunge anahangaika, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anahangaika. Sasa wewe ambaye unatakiwa uwajibike umerelax. My dear, hii sio nafasi yako. RM, ninapoongea hivi kuhusu DM wako, jitafakari. Ninapenda sana kukutana na mainjinia wanawake, huwa wanakuwa wanachapa kazi. Nimetoka huko kwingine, kuna mainjinia wengi wanawake wanafanya kazi, tusitake kuonewa huruma. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Fanya kazi yako wewe kama regional manager, simamia wilaya yako nzima. Watu wamerelax na hela RM, unajua. This is not fair. Alafu sio wakati wa kupeana excuses, kuombaomba msamaha, mi sipendi. Tufanye kazi, sisi wengine hatulali, hatupumziki. Sasa kwa nini wewe mwenzetu tukuvumilie ambaye una relax, unatuangusha? Si wengine hatulali. Mimi nimemaliza bunge tarehe 30. Tarehe 6 nimefanya ziara mkoa mzima wa Mbeya. Nimeshamaliza mkoa wa Dar es Salaam. Sijapumzika popote. Alafu wewe mwenzangu unakuja kukukuta huku disorganized. Unammislidi na dasi. Maana wewe na dasi ndio mmetuandalia ziara, ziara ya hovyo. Mimi nimekuja huku ndugu zangu, lengo langu tuone tunasaidiana kutatua hii changamoto ya maji. Na lengo ni kuona kwamba tujipange. Sio tunakurupuka azifu tumekurupushana. Mimi nimetoa taarifa zaidi ya wiki, au sio Beatrice? Nimetoa taarifa muda mrefu. Kwa nini hamui organize? Kuna miradi mibaya kweli. Sasa kuwa organized unavyoripoti kwangu ili tuweze kufanyia kazi. DM viatu vinakupwaya. Viatu vikubwa sana hivi. Hatuko tayari kuwa na DM wa aina yako. Na hili naliongea kwa ma-DM wote. Kaza buti, fanya kazi. Hakuna muda tena wa kuendelea kuoneana huruma hapa. Ambaye anahitaji kufanya kazi atafanya kazi. Ambaye anahitaji kufanya shughuli zake tutamweka pembeni, sisi tuendelee kufanya kazi.
Sababu Mheshimiwa Rais anatuongezea hela. Utaonekana mtu wa ajabu. Unalia huna hela, umepewa hela unazikumbatia. Oh, kuna utelezi, kuna hili. Utelezi umepungua, hutoki. Hatuko tayari kuona watu wanafanya kazi kwa staili hiyo. RM,
Ndio mheshimiwa.
fanya mahusiano ya karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuja juzi, yuko makini. Kuwa na mahusiano ya karibu, shirikiana naye. Unaposikia mkuu wa wilaya, manake vyombo vyote, shughuli yoyote inayofanyika kwenye hiyo wilaya iko chini yake. Taasisi zote lazima mkuu wa wilaya yeye ndio anamalizia. Utafanya kwa utaalamu wako, lakini yeye ndio mwenye dhamana. Yuko hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Shirikiana na meneja wa TANESCO pale. Very understanding. Ana hamu ya kuona kwamba anatoa ushirikiano, mnamkimbia. Kwa sababu zipi mnazijua wenyewe.